Watu wengi wanalalamika sana, wamefungua account Fiverr lakini hawajaipata hata oda hata moja. Kila kitu chao kipo vizuri lakini hawana oda hata moja yani. Ila kupata kazi Fiverr, mimi yani kwa upande wangu, japo sijajua wengine, ila kwa upande wangu Fiverr mimi niliona ilikuwa ni rahisi sana mimi kupata kazi kuliko Upwork kwa upande wangu yani. Kwa sababu kule kuna uwezo wa kuweka yani gigi nyingi sana yani. Gigi yani kwa Fiverr tunasema ni service. Unaweza kuweka service nyingi sana ambazo kwa hapo inaweza ikawa vigumu kuziweka pale hivi. Yani imagine mtu ana gigi anasema labda I will tell you anything about Tanzania. Yani hiyo ni service tu. Unaiweka tu kule Fiverr hata bila hata kuwa na review yote ile unaweza kupata client. Kwa sababu mimi nilipata client hata bila kuwa na review yote ile. Japo sasa najua kuna watu wanatumia technique mbalimbali za kupata review. Lakini sikutumia hiyo technique yote ile. Kwa Fiverr kupata client kuna vitu vya kuzingatia. Kwa mfano unatakiwa uwe na skills ambazo ziko on demand yani. Kuna muda unakuta kuna skills fulani client wanaitafuta sana yani. Kwa hiyo skill unaruka nayo, unajifunza, baada ya kujifunza unafanya practice kwa sababu huwezi ukajiona kwamba labda ushakuwa master wakati hujafanya practice. Kwa hiyo baada ya kujifunza skills inabidi practice, baada ya kupractice inabidi labda ufungue uende Fiverr create service au gig kule. Unaweza kupata nani client huko. Kitu kingine kwa Fiverr ili angalau upate nani client mbali na kuwa na hiyo skills ambayo iko on demand. Hakikisha hiyo service yani hiyo yani profile yako umeifanyia optimization iko vizuri yani. Nikisema optimization kwa Fiverr namaanisha kwamba kwenye title ya hiyo skill yako iandike vizuri. Gig image pale hivi unavyotengeneza gig Fiverr pale hivi kuna picha utaionyesha ambayo itakuwa inaonyesha kinagaubaga ile kazi ambayo unaifanya. Kwa hapo inabidi ujifunze hata kidogo hata graphic design hata kama hujui. Hakikisha umeiremba fresh ile gig yako imeonyesha kazi ambazo unazifanya. Ila sometime nimekuja kugundua baada ya muda mrefu kwa Fiverr nimekuja kugundua gig nani ile profile ya service yako au gig ukiweka video inakuwa ni nzuri kwa sababu inapata hata impression kubwa na algorithm ya Fiverr sometimes inaipush kule mbele yani. Alafu kwenye description pale kwenye title kuna kitu tunasema ni keyword. Pale kwenye title lazima uandike yani wewe uwaze. Yani maneno yale ambayo unadhani client anaweza akasearch akiwa anatafuta huduma yako yani. Let's say labda wewe gig yako labda ni social media manager. Kwa hapo lazima kuna baadhi ya maneno uta include, baadhi ya keyword utaziinclude kwenye title yako yani. Labda I will be your professional social media manager. Kwa hapo kuna social media ishaingia na manager ishaingia. Kwa kuna client ataingia pale kwenye Fiverr search description, ata search labda social media au social media manager, lazima itaonekana pale hivi. Kuna kitu kinaitwa meta gig. Meta gig na hizi ni keyword au maneno ambayo na yenyewe unadhani client anaweza akasearch mtandaoni yani. Fiverr anakuruhusu uweke hizi meta gig nadhani 5, anakuambia uweke 5. Kwa mfano let's say nimeassume labda mfano mimi labda gig yangu ya kutengeneza robot, labda kwenye najua client atakuja kuresearch, najua kuna neno Telegram kwa sababu mimi natengeneza robot ya Telegram, kwa hiyo neno Telegram itakuwepo. Yeah. Alafu kitu kingine labda na neno Python kwa sababu maboti mengi ambayo yanatengenezwa Telegram yanatumia ile programming language ambayo inaitwa Python. Kitu kingine nadhani ukisha create gig yako kaipublish, usiache tu hivyo hivyo, yani unaweza kashare hata kwenye social media kama Facebook. Nadhani kuna kwa ambao unanifuatilia Twitter kuna uzi nishai kuweka pale hivi. Inabidi ukishatengeneza gig yako usiache kama ilivyo, yani usitegemee tu algorithms kuboost. Japo najua hiyo Fiverr ipo. Algorithm yao huwa ina boost yani influencer wadogo. Yani kuna yani hawezi kupita mwezi bila profile nani ya profile yako kuwa boosted yani. Kuna muda utakuja uingie kwenye account yako utaona impressions zimepanda, utaona clicks pia zimepanda yani. Algorithm ya Fiverr wanafanyaga hivyo, wana boost ili hizi profile za influencer. Kwa hiyo usitegemee hiyo tu hiyo algorithm peke yake. Share gig yako kwenye across nini social media mbalimbali yani. Mimi kipindi hicho nadhani nilikuwa nimejiunga Facebook, nilikuwa na magrupu mengi sana yani. Ukisearch pale Facebook, search labda UK influencer, labda USA, akasema UK client, USA client, unaweza kukuta magrupu mengi sana, unajiunga mule. Ukishajiunga una post gig yako. Nadhani kuna client kama wawili nishai kuwapata huko yani. Ila wakati kwa sababu nilikuwa social sana na wenyewe, kwa wakati tuna chat chat, nikamwambia umenipataje pataje? Wengine wanasema kwamba tumepata kwenye nani fulani ambao ulipost kwenye group la influencer wa Marekani nani client wa Marekani. Kwa hiyo unajua kushare hizo gig yako ukishaitengeneza kwenye social media inakuwa ni vizuri zaidi. Kiufupi hiyo ndio ilikuwa ni safari yangu ya kuingia kwenye hizi freelancing platform. Ila kwa kuwa hapa marafiki zangu hapa Johansen na Selemani wamenikaribisha kwenye hili group, ni share experience yangu pia nipate kujibu maswali ambayo member hili group atauliza. Kwa sasa narudisha mic kwa admin moderator, tuone hatua inayofuata sasa hivi.